Karibu sasa kwenye Kurunzi Viwanjani. Na kwa mara ya kwanza kabisa katika historia kumeandaliwa dimba maanake soka ya kinadada katika eneo la Bunyala Magharibi. Hii ikiwa ni mojawapo ya njia za kuimarisha na kukuza vipaji vya kusakata soka miongoni mwa kinadada. Huyu hapa Samuel Munai na matukio hayo.
Kwa mara ya kwanza katika historia wadi ya Bunyala Mashariki kumeandaliwa dimba la kuwania ubingwa wa eneo hilo upande wa kandanda ya kinadada, huku lengo kuu likiwa ni kukuza na kuimarisha soka ya kinadada katika wadi hiyo. Ni kipute kilichozileta pamoja timu 8 kutoka wadi hiyo kwa lengo la kuwapa vijana hao kitu cha kufanya wakati huu wa likizo ndefu, kando na kuchipua talanta miongoni mwao.
Tunaenda na rieng, peleke na rieng, wakileta no.
Mwandalizi mkuu wa dimba hilo Stanley Makoha anasema kuwa kwa muda sasa soka ya kinadada imepewa kisogo katika eneo hilo, hali inayoleta dhana ya ubaguzi wa kijinsia.
Kwa nini niliamua kufanya hii mchezo? Kwa sababu ya wasichana. Nilikuwa nataka wawe busy wakati wa hii season ya December ili to avoid maneno mingi ya kupata early pregnancy. Ndio kwa sababu nikasema tuwe na tournament ya wasichana ili kila wakati, na hii ni mwaka wa tatu kwa tunacheza hii tournament. Naona inafurahisha wasichana kwa sababu kila saa wanakuwa busy, wakuwa idle sana kurandaranda.
Kipute hicho kimedhihirisha kuwa eneo hilo lina vipaji vya kutosha, na kulingana na mwakilishi wa kike katika shirikisho la kandanda FKF tawi la Kakamega Sela Nangila, washikadau wanapaswa kujitokeza kimasomaso na kukuza talanta hizo.
Siko tu sawa, maana hao watoto wasichana huwa watambuliki katika hii eneo. Ndio maana alichukua hiyo nafasi ili watoto wasichana waweze kutambulika na waweze kuonekana, wakuse talanta zao. Sasa hii game ambayo tumeanza nayo tunatafuta namba 3 and 4 yetu ya Kakamega. Hatukukaa pamoja, hatujafanya kazi vizuri ikaonekana. Na kwa ajili ya 1 2 3, karibu next year tuko na election ya FKF. Sasa ndio tunataka tuchukulie hapo ili tuweze kusimamisha mipira zetu ionekane, ing'ae katika Kakamega sub-branch, ionekane ya kwamba hakika hata wanadada pia wako.
Wazazi pia wanatakiwa kuwapa wasichana wao fursa ya kuonyesha vipaji vyao vya usakataji kandanda, kwani huenda vikawapa ajira siku za usoni.
Kuna wazazi wengine tuko na watoto wasichana huku nje wako na talanta za kucheza mpira, lakini wazazi nao wanakuwa mini kwa watoto. Anaona mtoto akienda kwa uwanja kucheza mpira, anaona ni kama mtoto wake anapotea. Na hii nafasi ambayo naambia wazazi ya kwamba akiona mtoto ako na talanta, aachilie mtoto awe huru acheze mpira, maana mpira inaweza fanya mtoto akafika kwa nafasi ambayo hata mwenyewe kwa maisha yake angeona ya kwamba angefika, lakini mpira inaweza fanya akafika mahali.
Msimamizi wa dimba hilo ambaye pia ni katibu wa shirikisho la kandanda tawi la Kakamega Enos Wahanu anasema kuwa dimba hilo limefanyika kama ilivyoratibiwa pasi na visa vyovyote kuripotiwa.
Tulianza huu mchezo mwezi wa 11 ukiishia matarehe 28 pale, na tokea pale tumekuwa na preliminaries ambazo wamecheza katika vitengo. Tumekuwa na Siombe, Sivirie, Muzaka na Namirama. Na baadhi ya timu ambazo ziliweza kucheza zilikuwa timu 8 zilicheza kwa makundi, tukiwemo na Namirama, Lutaso, Home Girls, Sikubale, Sivirie Starlets, Mwembe Tayari na Chekata. Baadhi ya zile ambazo zilifusu ni wale ambao wamefusu katika nafasi ya kutafuta nafasi ya 3 na 4 na nafasi ya kwanza na ya pili.
Hata hivyo, wahisani wengi wametakiwa kujitokeza na kushirikiana kuhakikisha kuwa soka ya kinadada eneo hilo inafikia viwango vya kitaifa.
Maybe sasa mimi kama FKF ninahimiza tu wale tournament sponsors, wale ambao wana sponsor michezo ya wanaume, at least wakopi hii ambayo Stanley anafanya, kwa sababu Kenya yetu lazima tukue na gender balance, na tukihusisha tu sex moja haiwezi kuwa mzuri.
Waachilie watoto wacheze mpira, Wasione ya kwamba mpira ni ya vijana peke yake. Saa hii ni jenta, waachilie hata watoto wasichana waweze kucheza mpira, maana wakuse talanta zao waonekane mahali.
Ukiwa na wasichana kwa sababu watu wengi wanafurahia mchezo mpira ya wavulana peke yao, lakini mimi nahamisa watu wajue mchezo wa wasichana ni kama inachezewa tu kama ile ya vijana.
Katika mechi ya fainali, vipusa wa Silvie wamenyakua taji hilo kwa kuinyuka Home Ladies goli 1-0 na kukabidhiwa kombe na pesa taslim. Wakufunzi wa timu zote mbili wamefurahia fursa hiyo ya kuwasaidia vijana hao kuonyesha talanta zao, huku wakitaka wahisani wengine kujitokeza zaidi siku za usoni.
Tangu tuanze hii tournament tumekuwa na challenges. Wewe unatafuta wachezaji kutoka nyumbani ndio wakuje kwa kiwanja kucheza mpira, unapata wengine watumii viatu, wengine wanajifunza kutumia viatu, lakini tumefaulu tukafika mpaka tunacheza position 3 4.
Hii tournament imekuwa mzuri. Tumeifurahia sababu hawa wasichana wetu siku hizi sasa mbinu mbaya wamo. Sasa tumeconcentrate tu kwa mpira kwanza.
Mtazamaji, kwa mara ya kwanza kabisa eneo la Bunyala East limeshuhudia soka ya kinadada, lengo kuu likiwa ni kuweza kutambua vipaji miongoni mwa kinadada na hivyo kuweza kuboresha vipaji hivyo na kuweza kutumia talanta zao kupata mtajo siku za usoni. Na wazazi wanahimizwa kwamba usikatalie talanta ya mtoto, maanake huyo mtoto atakuja kukulisha siku za baadaye kupitia talanta yake. Nikiripotia West TV Kurunzi Viwanjani kutoka shule ya msingi ya Namirama katika eneo bunge la Navakholo katika kaunti ya Kakamega, mimi ni Samuel Munai.
Haya, asante sana Samuel Munai kwa michezo na kwa habari hizo za michezo kutoka Bunyala Mashariki na wala sio Bunyala Magharibi kama nilivyokuwa nimekwisha tangulia kutaja.